Kupunguza muda wa meli kukaa nangani kutoka siku 5 mpaka masaa 24. Hii itapunguza gharama za utumiaji wa bandari yetu. Matokeo yake itaongeza idadi ya meli zitazokuja bandari ya Dar es Salaam kutoka meli 1569 zinazohudumiwa mwaka 2021-22 mpaka kufikia meli 2950 ifikapo mwaka 2032. Pili, kupunguza muda ushushaji wa makasha kutoka siku 4 ama mpaka siku 5 za sasa mpaka siku 2. Tatu, kupunguza muda wa uondoshaji wa mizigo bandarini kutoka masaa 12 hadi masaa 1 kutokana na uboreshaji wa mifumo ya TEHAMA. Nne, kupunguza gharama usafirishaji wa mizigo kutoka nchi za nje kwenda nchi za jirani, kwa mfano kutoka dola 12,000 mpaka kufikia dola 6,000 kwa mizigo kwa kasha moja kwa mizigo inayokwenda Malawi, Zambia au DRC. Hii italeta watumiaji wengi kwenye bandari zetu au bandari yetu ya Dar es Salaam. Tano, kuongeza kwa shehena inayohudumiwa kutoka tani milioni 18.4 za mwaka 2021 hadi kufikia tani milioni 47.57 mwaka 2032, sawa na ongezeko la asilimia 158. Sita, kuongezeka kwa mapato ya serikali yatokanayo na kodi ya forodha inayokusanywa kwa shehena inayopitishwa bandarini kutoka trilioni 7.76 za mwaka 2021 hadi kufikia trilioni 26.7 za mwaka 2030, sawa na ongezeko la asilimia 244. Saba, kuongezeka kwa ajira zinazotokana na shughuli za bandari kutoka ajira 28,990 za mwaka 2021-22 hadi kufikia ajira 71,907 ifikapo mwaka 2032-33, sawa na ongezeko la asilimia 148. Nane, kufanyika kwa maboresho ya maeneo ya kuhudumia shehena za makasha na kuweka mitambo ya teknolojia ya kisasa. Tisa, kuendeleza eneo la kuhifadhia mizigo ya bandari kavu kwa kuweka miundombinu ya kisasa ya kuhudumia aina zote za shehena. 10, kufanyika kwa maboresho ya magati ya majahazi na magati ya abiria ili kuongeza meli nyingi za kitalii. Mwisho kabisa, kusimika mifumo ya TEHAMA kwa ajili ya shughuli za bandari na kuwaunganisha wadau wote wa bandari. Nafikiri naomba niishie hapa. Ndugu zangu, naomba niishie hapa kwa sababu kuna na wenzangu wanataka wapate fursa waeleze au watoe.